Vile wananchi wa kijiji cha Ngaokola wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge pamoja na Mheshimiwa Diwani kwa kutekeleza miradi ya maendeleo katika kijiji cha Ngaokola. Tunasema asante. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kutupatia ujenzi wa madarasa mawili ya mfano ya awali, madarasa mawili ya shule ya msingi Ngaokola na ujenzi wa matundu 13 ya vyoo shule ya msingi Ligunga. Vile vile tunashukuru TANESCO kwa kutuongezea nguzo 53 kwa ajili ya umeme kwa wananchi wa kijiji cha Ngaokola. Vile vile tunashukuru TARURA kwa jitihada wanazoonyesha katika kijiji cha Ngaokola kuanza kung'oa miti kwa ajili ya kuchonga barabara ya Ngaokola kwenda Mpitimbi. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Ngaokola wana ombi la kusaidiwa kumalizia ujenzi wa nguvu za wananchi vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Ngaokola. Vile vile wananchi wa kijiji cha Ngaokola wana ombi la kuboreshewa miundombinu ya maji, kwani mabomba yamekuwa chakavu yanapasuka mara kwa mara kwa kuwa mradi huu ni wa muda mrefu sana. Vile vile kikundi cha bodaboda Ngaokola kina ombi la kuwezesha kiuchumi ili kiweze kujiendeleza kimaendeleo.
Wana Ngaokola, wanakata Kizuka, tunayo furaha kubwa sana leo kuja kututembelea kata Kizuka. Imekuwa ni kawaida yako kila unapopata nafasi kuja kututembelea, lakini leo umeamua tuje tuongee na wananchi wa kijiji cha Ngaokola. Mimi nakushukuru sana. Kipekee nipende kuchukua nafasi hii, kwa kweli mimi nasema asante sana, asante sana. Tunashukuru kwa namna unavyotupigania wana Ngaokola. Ngaokola sasa mambo yanaenda, ndio hivyo wananchi, mambo yanaenda, kila kitu kipo sawa, sio muda mrefu mambo yote yanakaa sawa. Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru hasa kwa miradi mingi ambayo tunaendelea kuipata ndani ya kata Kizuka, lakini na kijiji cha Ngaokola. Taarifa kama zilivyojieleza, taarifa zote ni kutamka miradi na miradi yenye pesa nyingi. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa namna mnavyotupigania kata Kizuka. Mheshimiwa Mbunge, mimi sina la ziada, sina mengi ya kusema leo. Mengi nadhani taarifa zilizotolewa zipo wazi, lakini wananchi nao kwenye ngoma zao wamesema. Kwa kweli sisi tunashukuru, tunashukuru sana. Nipende tu kuchukua nafasi hii basi kwa niaba ya wananchi wote wa kata Kizuka, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, nikushukuru mkurugenzi wangu. Mkurugenzi, kwa kweli mimi nakushukuru sana kwa namna unavyopambania kuhakikisha hii miradi kwa kushirikiana na wataalamu miradi inavyokwenda. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia wataalamu kutoka RUWASA na TANESCO na TARURA na TANESCO wote mimi nawashukuru. Naomba tuzidi kushirikiana hii miradi iende, wananchi wapate kile walichokitarajia.
Lakini yote kwa yote, hii kata ya Kizuka ilikuwa na changamoto kubwa sana, hasa kuhusiana na miundombinu ya mabarabara. Watu wenyewe hawa wanaona kabisa kazi iliyofanyika kutoka kule Matomondo kuja huko Kizuka, lami imeanza na inaendelea. Leo tumepita kwenye kilomita 1, imeanza kutengenezwa lami nyingine. Waliopita juzi jana wanaweza kuona, wanaweza kuwa mashahidi. Kilomita nyingine inaendelea kutengenezwa ya lami. Na hii yote ni maneno ambayo yamezungumzwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia wewe Mheshimiwa Mbunge, mwakilishi wetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mbunge, hapa palikuwa na shida ya kina mama kujifungua. Ukapambana kuhakikisha kwamba ule mradi wa mama na mtoto unakamilika na watu pale wanajifungua. Uongo kweli? Hawa hawaendi kujifungua. Wanakwenda wanajifungulia pale. Hiyo kazi ambayo wewe umeifanya, ukaleta bati, ukaleta fedha na kila kitu pale.
Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama, sisi ni wanafunzi wa shule ya msingi Ngaokola, tunakushukuru sana wewe mwenyewe kwa jinsi ulivyo.
Pambania kupata vyumba vinne vya madarasa ili kuboresha mazingira kujifunzia na kujifundishia katika shule yetu. Mheshimiwa Mbunge, kupitia juhudi zako tunaamini ulipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan changamoto ya kata ya Kizuka kukosa shule ya sekondari. Kupitia juhudi hizo, kata ya Kizuka tumejengewa shule mpya sekondari Kizuka hizi. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule mpya katika kata yetu. Aidha, shule yetu ya msingi Ngaokola tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea walimu watatu kupitia ajira ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Wanafunzi wa shule ya msingi Ngaokola tunasema asante sana kwa kutuongezea idadi ya walimu katika shule. Hivyo sisi wanafunzi wa shule ya msingi Ngaokola tunaendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira ya dhati ya kuboresha sekta ya elimu. Vile vile tunakushukuru wewe mbunge wa jimbo la Peramiho, viongozi wa chama na serikali ngazi ya mkoa na wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, mkurugenzi mtendaji na wataalamu na wananchi wote wa kata ya kijiji chetu cha Ngaokola kwa usimamizi mzuri wa ujenzi na miundombinu tulioletewa na serikali. Nasi wanafunzi tunaahidi kutunza miundombinu tuliyojengewa ili kuepuka uharibifu. Pia tunaahidi kujifunza kwa bidii ili kufikia ndoto zetu.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona hapa baada ya kujua Peramiho jimbo letu na halmashauri yetu ya wilaya tunahitaji kuwa na hospitali ya wilaya. Muda wote hospitali kubwa ya rufaa ilikuwa ni ya mkoa ama Peramiho. Kwa hali ile ile ya mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kwa mbunge wenu Jenista, kwa diwani wenu, Mheshimiwa Rais ametujengea hospitali kubwa ya wilaya pale Mpitimbi. Wananchi wa Ngaokola, nyie ni sehemu ya kufaidika na hospitali ya wilaya pale Mpitimbi. Zaidi ya bilioni 2 zimeshawekezwa pale Mpitimbi. Ngaokola ni rahisi kufika hospitali ya wilaya Mpitimbi kuliko kwenda Peramiho. Na nilipofika hapa niliwaambia nitatoa fedha yangu mwenyewe ya mfukoni tuanze kuchonga barabara inayotuunganisha Ngaokola na Mpitimbi B, ili iwe rahisi kuwafanya wananchi wa Magagula, wananchi wa Kizuka, wananchi wa Ngaokola, wananchi wa Magagula muweze kufika kwenye hospitali yetu ya wilaya Mpitimbi kwa haraka. Niliwaletea fedha, hatukwenda kuanza kuchonga pamoja ile barabara. Tulianza, lakini nikawaambia tunaye mama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia, barabara hii pamoja na kwamba haijasajiliwa, lakini sasa tuanze kuisajili kwa kuwaomba TARURA waifungue. TARURA wameanza kuifungua. Lalamiko lenu ni kwamba wasiifungue nusu, na mimi nimewaambia waifungue yote. Haitakuwa na maana kuifungua nusu. Kuifungua nusu ni sawa na mtu amevaa suti alafu chini ya vali makubasi. Vinaeleweka? Umeulamba suti alafu chini unatembea peku peku, itakuwa ngumu. Nimewaomba TARURA barabara hii waifungue yote. Leo tunaposimama hapa Ngaokola, kila mtu anapiga saluti anasema hii sasa ni Ngaokola. Lakini Tunafika hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Na kwa kuwa mimi ni miongoni mwa watu ninaofanya nao kazi, ninafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Ndio maana nimewaambia heshima ya uwaziri wangu, heshima ya ubunge wangu, lazima Ngaokola ifike kwa kiasi cha kutosha. Ngaokola oye! Ninawezaje kuwa mimi mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri Ngaokola hakuna umeme? Haiwezekani. Na leo nilichotaraji hapa Ngaokola, mumshukuru Mheshimiwa Rais, na ninawapongeza vikundi vya sanaa kwa kumshukuru Dr. Samia. Tulisema hawezi kuleta umeme Ngaokola bila kumaliza kuufikisha umeme wapi? Magagula. Leo umeme umefika Magagula. Mheshimiwa Rais akasema, Jenista, haiwezekani. Hatuwezi kuacha umeme uwake Magagula usiwake na wapi? Na Ngaokola. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tunaitekeleza kwa miaka 5. Na ndani ya mwaka wa pili huu tunamalizia watatu, kwa sababu tumemaliza uchaguzi 2020. Mwaka wa kwanza wa kazi 2021 umeme umefika Magagula, umeenda kuanza kuelekea Kizuka. 2022 umeme umefika Kizuka. 2023 umeme unaelekea Mbilo, unakuja mpaka hapa Ngaokola. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ngaokola ni lazima tuinue moyo wa shukurani. Na ninaomba niwaambie, yako maeneo mengine hata nguzo haijafika, lakini Ngaokola tumependelewa. Na leo ninapowaambia hapa, hawa vijana wetu wa TANESCO, na nitamleta kijana wa TANESCO kwa sababu sina utani, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hatuwezi kula Krismasi mwaka huu bila umeme Ngaokola.